Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu kupitia akaunti yake ya Snapchat. Zuchu bwana ameweza kuposti hapa hizi ni picha mbalimbali ambazo bwana zinamuonesha Zuchu akiwa gym. Picha mbalimbali ambazo zinamuonesha Zuchu akiwa gym. Unaambiwa kwamba moja kati ya vitu ambavyo mtu unaweza ukavifanya na vikakupa tulizo la akili kama ulikuwa na mawazo, labda ulikuwa na stress, labda ulikuwa na nini, ni kufanya mazoezi. Wanakuambia mazoezi ni moja kati ya tiba nzuri sana ya tatizo au tatizo la akili au unapokuwa na stress. Fanya mazoezi. Ukifanya mazoezi basi ubongo ule unaacha kuwaza sana, unakuwa katika normal state, au sio? Kwa hivyo Zuchu amekwenda mazoezini, na hapa ameposti picha mbalimbali akiwa mazoezini. Unaona bwana akiwa mazoezini, huku pia anasikiliza ngoma yake ya antena, au sio? Lakini pia akaja akaposti picha nyingine na kusema kwamba akaposti hapa picha nyingine na akasemaje hapa na kusema kwamba me and the poppy, manake kale kapaka kake kale kanaitwa ka poppy cat. Anasema me and the poppy after a boxing session today. So Zuchu bwana anafanya pia na mazoezi ya ngumi, so anafanya mazoezi ya kuweka mwili wake vizuri, lakini pia na mazoezi ya ngumi ili wale watu wa Mbeya atakapokuja next time msirushe machupa, mwende mkapigane naye alafu awaoneshe mkono, au sio? Matani jamani. So ndio hivyo, Zuchu ameweza kuingia mazoezini kuweka akili yake sawa. Unapokuwa na stress, moja kati ya tiba ambayo unashauriwa na madaktari kabisa ni kufanya mazoezi. Fanya mazoezi, usikae ukalala. Ukilala unaweza ukawa mgonjwa kabisa ukaumwa, lakini unapofanya mazoezi kidogo inasaidia kuweka mwili wako sawa, inasaidia kuweka mwili wako katika hali ya usawa, au sio? Ndio maana hata mgonjwa unaambiwa fanya mazoezi bwana, usilale. Kilala mwili wako ndo unazidi kuchoka zaidi. So ndo hivyo.
La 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 la. Umenijengea kumbukumbu mbaya kwenye penzi lako, siwezi rudi hata nishikie bakora. Nanena kwa machungu, umenitendea vibaya mi mwana mwenzako, kwa makusudi furaha umenipora. Oh, asante umenifunza, nionapo njia mbili nichague ya kufuli. Mimi sio wa kwanza kuumizwa, wanatendwa matajiri, sembusemi wa sifuri. Na nakujua kwa kumsingizia shetani, huyo ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ukinikumbuka usijipigishe yutani, uniache mwenyewe, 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 niache, nimechoka, nimechoka, nimechoka. La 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 la.
Ya kumbukumbu mbaya kwenye penzi lako, siwezi rudi hata nishikie bakora. Nanena kwa machungu, umenitendea vibaya mi mwana mwenzako, kwa makusudi furaha umenipora. Oh, asante umenifunza, nionapo njia mbili nichague ya kufuli. Mimi mi sio wa kwanza kuumizwa, wanatendwa matajiri, sembusemi wa sifuri. Na nakujua kwa kumsingizia shetani, huyo ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ukinikumbuka usijipigishe yutani, uniache mwenyewe, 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 niache, nimechoka, nimechoka, nimechoka. La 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 la. La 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 la. Umenijengea kumbukumbu mbaya kwenye penzi lako, siwezi rudi hata nishikie bakora. Nanena kwa machungu, umenitendea vibaya mi mwana mwenzako, kwa makusudi furaha umenipora. Oh, asante umenifunza, nionapo njia mbili nichague ya kufuli. Mimi mi sio wa kwanza kuumizwa, wanatendwa matajiri, sembusemi wa sifuri. Na nakujua kwa kumsingizia shetani, huyo ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ukinikumbuka usijipigishe yutani, uniache mwenyewe, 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 niache, nimechoka, nimechoka, nimechoka.